Yeah, it's a No Prod Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Yaje wasee, ni Alberto Maisha States mazee, nimekam job leo asubuhi na mapema. Tumechukua load ya kwanza, tunaenda place inaitwa Hastings. Sasa nimeona acha nianzie vida hapa kwa traffic light. Juu kama nimesimama hivi itakuwa poa, alafu tuendelee all the way, ni kama half an hour drive. Sijui kama kuna traffic, lakini itakuwa ride poa bana, usikii. Ndio hivyo. Hope mli apply DV lottery mkaituma, ngojea next year tunakaa itaingiana despite Prezi amechange, amekuwa Trump ndio president sahi, president elect sahi, lakini apply ni tu, by the way, apply. Hii country bado ina need wasee, mimi najua hivyo. Hata kama kuna ubaguzi, kuna nini resources mob sana, hii country ina need wasee bado. So usikufe moyo uone kama hiyo story itaishia mbali sana, bado iko tu. So kuwa na roho juu, maintain your story, apply vitu na apply. Success yako ni wewe mwenyewe by the way. Hakuna kitu kama ati politics itakusaidia ama kitu yoyote. Success yako ni yako, ni individual success. Nobody is gonna come to rescue you by the way. Acha ni sitaki kumake noise na hii turn signal, yoga very annoying saa zingine. Lakini success yako ni yako peke yako. So usikufe moyo bana. Apply green card, inakaa kama nakuwa live next year Mungu akijalia. Na history ya green card kama 6 months in advance. Ndio niambie wasee wapige picha, wasee wakuwe ready kabisa. Kuliko history ya last minute ya one month, watu bado usahau sahau. Unaona? Na create document poa kabisa iko inasaidia wasee. So nimeanza mwendo hapa na place moja inaitwa Hastings. Hapo Hastings ndo nili fail test ya nini, test yangu ya tatu ya CDL. So nakumbuka hiyo tao, niko na very good memories ya hiyo tao sana by the way. Hapo ndio yule msee akataka kuniachia nini nisipite test. Niko na backup ika take 7 minutes. Ausikia alikata alinidundisha juu ya hiyo tu 2 minutes extra. So hiyo tao iko very significant, lakini tutaishia huko hivyo saa hii. Iko place inaitwa Shoreview. Nimekuwa hii job kama the last few days before elections na saa hii tuko after elections. So si mbaya sana. So ndo washow polepole, tufollow na hiyo barabara, tunapita downtown St Paul, tunaingia mahali Mississippi kiasi, alafu tuna follow all the way mpaka Hastings. Kikile na wasee wazee, wasee msikufe moyo bana. Apply green card ni muhimu sana hiyo story. Sijui gonna get significant, but ni sawa kama hutaki kuapply ni sawa. Lakini mimi naambia tu ule msee ule ako na roho juu, apply. Kama huku apply this time, ngojea next year, jiprepare mapema. Nda create document mapema tu, nda take my time sahi. Nda emphasize history ya picha, kila mtu ajue kunaendaga bana. Unajua ile sitaki mtu awachwe nje next time. Despite nani ndio president. Unaona kitu kama hiyo. Ma president wao come wanaenda. They come and they go. Lakini success yako ni yako. Ukisema unangojea u apply green card juu uli apply last year na hujapata, keep applying. Mimi ningojea one year nika lose the second year, the third year nika apply tena. Ilifunguka bana. Sasa niko bright kwa kichwa kwa nini yangu, lakini tunaenda west, so msijali sana. Sio kama najiona bana, hiyo iko bright. Ni sasa ni morning trip ya kwanza. Hii ni job yangu ya tatu this year. So ndio tumeanza kama something new. Haikuwa huko before. So itakuwa a little bit weird. Nimefanya job mbili tu the whole year, airport na ile ingine. Hata hii ni temporary, hii tu kama siku moja siku mbili hivi alafu tutamaliza. Wana build ka park hivi, park. Unaona ni job ya gava gava, so lazima nikuwe hapa pia mimi. Wasee kadhaa lazima tukue hapa hivi tuwakilishe. Lakini kumbuka success yako ni yako kivyako. Kuna wasee nimeinsist naambia ni aje wasee nitumie picha nikuapplyie basi. Wamelenga hiyo story. Kuna wasee nimeapplyia but si wengi sana this time kama last time. Lakini tutaona ni hivyo tu bana. Try to focus na future yako bana. Hakuna kitu important kama.
Hiyo by the way. Your own success ni your own responsibility. Nataka kuona mahali naenda bana, juu iko kwa macho yangu. Oh boy. Hii ndio hivyo. Angalia mbinu zako, kama ni kwenda Middle East, enda Middle East. Anza job, anza kushika noti. So hapa naingia ile highway itonga 35 ile inapaka Texas. 35E. Sasa sioni mahali naenda bana. Hata siwezi ka sun visor chini juu. But naenda south though, naenda south. Hii juu itanisumbua sana, nakuwa naenda south. Takuwa na traffic kiasi. Sasa hapa hivi nageukia hapa sasa. Ndio freeway ya huku hivi. Tunakaribia kumaliza season this year, nini snow itaanza. Kumesnow kaa mara moja since fall ianze. Na anticipate snow ya pili maybe na come soon. Sijui vile kutaenda. Kabidi labda ni park hii nini ni park side dump, alafu nianza kuingia dump truck sasa juu dere mmoja wa dump truck ameishia. Nasema yeye afanyangi kazi siku ya baridi. But naelewa. Nimwambia tu kuna noma bana, kuna noma kwa sababu labda atakam next year kama atabuy truck yake. Nikamshow hata usikuje, enda ubuy truck yako itakuwa poa hivyo. Ndio sasa mimi namweka ya nini sasa? Si lazima abuy truck yake kama atakubuy truck yake. Ashajua job, unaona? Mu prefer hivyo, unakaa una drive one year unashikanisha job, alafu unaenda una buy truck yako juu hakuna kitu different by the way, si rocket science. The same thing you're doing driving is the same thing you're doing with your own truck. Mwana different? Kuna difference kabisa. Same same thing. So mazee, kama unataka kubuy truck yako ni very important, nunua tu truck, usiogope. Itakusaidia. Utakuwa umeenda mbele kabisa na story mob sana. Sijui kama nimewasha hii microphone. Ah, sikuiwasha, usikie. Nimewasha saa hii. Musahau kuna vitu mob hapa zinaendelea bana. Ya iko on saa hii. So nime double mic. Hii ni ya ile DJI, mwenza kutumia DJI siku hizi hapa nyuma. Alafu labda pia buy DJI ingine ya mbele pia sijui. Juu iko more bright, lakini si saa hii. Tadu hiyo kitu baadaye. Huyu nani? Huyu ni boy wangu ama? Hebu nione. Eh, hii ni truck ya boy wangu, Kosgei. Black on black. Na video hii truck kwa video yangu by the way. Enda uangalie video. Utaiona. Ili make na ilikuwa na speed speed lakini ili make anyway. So naingia hii laini tuna approach hapa downtown St. Paul. St. Paul ndio capital ya Minnesota, capital city ya Minnesota. Minneapolis ni business capital, kitu kaa hiyo. Unofficial, ile tu the business capital Minneapolis, St. Paul ndio kama capital. Ile building ya nini ya Senate na House iko hapa yote. So hiyo building unaona, hizo ma skyscraper mnaona from the south hapa hivi ni St. Paul downtown. Unaona? Naenda south leo. Nikienda route mpya mwaga motivated ku make video juu pia mimi nakumbuka pia unajua ni ile kama my own personal records. Sema nifanyanga hii job. Sija record, tumeanza kudu hii jana. Jana nilikuwa na masimu mingi madere hii ile. Mmoja asema ah na bring key, naambia sasa wewe bring key jioni tutameet basi. Mmoja ameenda job leo. Lakini hivyo mwanzo ikiingia baridi baridi kuna wase hawapendi hiyo story. So at least dere amerun na hiyo truck 6 months. Alianza May mpaka October. Si mbaya by the way, si mbaya. 6 months ni poa. So mimi ndaisukuma 7 8 maybe 8 months. Mimi nilifanya kutoka January by the way. Nilichapa hiyo truck January, February, March, April, May. April, May ndio wakaanza kuingia job. So nilifanya 4 months before wakuje. So nachapa 2 months alafu nimalizie. Imekuwa teke teke job ni aje. Tumelipalipa madeni though. Nilipalipa madeni, hiyo ndio kitu muhimu. Ilianza vibaya sana na season. Truck mbili zimekaa, moja inakimbia. Na Kwenda kwetu bado ni ile mama akuwa busy na basi sijui story mob. Nishinda control, kuna vitu zile ziko beyond my control anyway. Oh. Tumelipalipa madeni though. Sasa ndio tuna approach St. Paul. Na bring makokoto leo. Na ni baridi by the way, si nini sana, sasa ni show Celsius. Fall yoga na but tunaingia kama tunaenda towards winter sasa. So kuna vile ni baridi kiasi. Wapi temperature yangu hapa? Yoga wapi? Oh, ndio hii hapa. So degrees ni ngapi leo? Acha niwashow. 3 degrees Celsius. 3 degrees. Oh. Ndio hiyo leo. Ni baridi hiyo, si hot sana. So nimevaa jale jale zangu, nimevaa jale mbili. Muacha jale moja kwa truck na hiyo reflective na ingine na kamna asubuhi. Backup, backup na backup. Because kutoka home wasema gari iko na heat. Je, gari ikikuharibikia kando ya highway na una jacket? Au advice hivyo by the way. Ukiishi place yote kuna cold weather, ni poa kuwe na blanketi, ukuwe na jacket ndani ya ndai all the time. Umeona? Ndio ile kikiumana gari iharibike, at least ukuwe na blanket ya kujifunika before help you come. 3 degrees si mbaya sana, below zero ndio noma. Hiyo ni 3 degrees Celsius. Fahrenheit hiyo sema kama 35, 38. Watu danganya hapa akili. So ndio hii St. Paul kama mnaona. Hapo kuna hiyo view. Ndio hii ni St. Paul. Siwezi chukua na nini, siwezi chukua na itaje. Sasa kuja mbio na mimi nataka kuingia hapa hivi. Sasa tunaingia chini. Hii barabara kama ile ina distract from nini, from kupita downtown. So tunaingia hivi tuna branch out. Na iko low kidogo. Hata inaweza kuwa tunnel by the way, labda kuchimba tunnel hapa, lakini walichimbia chimbia. Ndio avoid city traffic. So ni switch lane, kuna gari inakuja. Wasema kwa wachoyo yani truck switch lane, msichana na wewe ni truck na bado anakulenga tu. Hiyo kelele ni ile DEF inachoma hizo masuit. Ikienda low speed hiyo choma na very loud. Truck imekuja huko mbio ni aje, acha nimtokee. Nimuondokee bana. Ndio hiyo kuna container huyo. Bado tunaenda east. Nisema west last time, changanikiwa. Na kuna phenomena hiyo happen yani su nini ile unapata karibia fall 7 a.m. kuna giza bado. So at some point tuna fall back. Unaona? Tuna fall back. So ile ilikuwa 7 inakuwa 6. So unapata ikifika 7 badala ikuwe 8, by 7 unapata kuna giza imeisha. So tuna try to take advantage of hiyo nini ile daytime. So tuna fall back 1 hour. So tulido hivyo kama couple of ni week ago ama kitu kaa hiyo. Yeah, couple of days ago. So unapata sahi 7 kuna light already, which is actually 6. Ama ni, I mean, and nimesahau vile inaenda, tulifall back. So unapata 8 kuna giza, so hiyo 8 inakuwa 7. Oh. Sasa nataka nipite bana, mimi ni truck bana. Na nimelemewa. Ala umsa anarudi already. Tuko trip mbili, kuna wasa wana bring, si tukipeleka. Alafu tuna revolve truck kama 20 hivi. Na wase kadhaa leo.
Maliza mlima bana. Hata washafungua hii baro, ilikuwa under construction pia. Wakanaweka hiyo wall isaidie ma neighborhood sikuwa na kelele ya traffic. Sasa ili kuteremka. So tunaingia south tena. Na light kama mbili hivi. Ya niko heavy ni aje. Na hiyo kilo si rahisi kidogo. Light itanibamba hapa. Mwasha manini. Na light imeniwahi. So ningoje tu hapa. Barnes Avenue. So huku ni St. Paul, tuko juu kidogo, alafu tutaingia kama tunateremka kwa valley hivi. Hiyo ni Mississippi. Ile Mississippi River ile kama nitaje basin hivi ama bank, river banks kitu kama hiyo. Juu Mississippi ni kubwa sana by the way. So nasema Mississippi Valley, sasa hapa tuko top, alafu tunaingia chini tu follow Mississippi all the way mpaka Hastings. Alafu tutafika Hastings tuvuke bridge. Mississippi iko on my this side ni nini? Right side. Tutafika Hastings tuivuke ingie on the left side sasa. So kuna lights kadhaa hapa hivi, tutavuka light mbili alafu tuingie ka freeway. Mali nifanyia hii ndio place nifanyianga nini driving school yangu hapa chini. Ni kama South St. Paul hivi. Ndio tunaenda hiyo place. Lakini wasee naambia kitu moja, ile ukido vitu zako naongea juu nimesema kwa lights, hakuna kelele mingi ya engine. Pay attention kwa hizi vitu za US bana. Unajua mimi nikifill up application yangu ya green card, nilifill kama sijui 5 times. Niliprint hizo paper, nilikuwa na hiyo privilege, nilikuwa na do job na printer. So nikaenda kwa website, nilikuwa na internet pia, ilikuwa very slow siku hiyo. Dial up. Nikaprint hizo paper, nikajaza na pencil, nika go through. Nikanimenda kwa familia juu hiyo time nikiga apply green card, nika apply ma admissions za states mingi sana, kama nne hivi. Ile kufill up paperwork. So nika nimezoea mambo ya zip code, manini, vitu kama hizo. Nika nimeanza nimekuwa familiar na hiyo paperwork ya states. So kufill up green card yangu ilikuwa easier juu nilikuwa nishaona vitu kama hizo before, ile familiarity because ya kuido over and over again. Nilitry kukam states 4 times ikanyimwa. 3 times, sema 3 times embassy. One time hata sikuingia kwa interview, niko na miss document fulani. Nikaambiwa niilete. So nimeenda embassy kama all together 5 times. Official 4 times. The fourth time ilikuwa ya green card. 3 times ilikuwa ya chuo. Unaona? So hiyo ni kana lucky number yangu. The first time ilikuwa denied, second time denied. Third time nikasahau document fulani, nikaambiwa kuja tena, nikarudi fourth time, nikakuwa denied. Nikaachana hiyo story, nika apply green card, nikaenda fourth time nikapata green card, nikapita through na immigrant visa. Umeona? Persistence. I don't know how that happens, labda ni bahati yangu sijui, lakini nimetry. Nimwambia msee usikosa kutry kitu hata kama hujui, because you never know. Mimi nataka kuja kusoma US, nafikiri ni mpango yangu, kama mambo ya Mungu ni different. Yeye hata kuja hapa na green card. Unaona sasa? So kuwa persistent, usikue useme usi give up. Unapata ile time una give up, that last step ndio that's the only step you need. Alafu uvuke mpaka uingie side nyingine. So hapa kuna railway line hapa hivi inaitwa Canadian Pacific. Aitwangaje? Canadian Pacific Railway CPK, oh, Canadian Pacific KC. Walitima hapa hapa. Kamera moja imededi bana. How come? Oh, imededi. Kwani siku charge yake ya nani? Na mimi. Nafikiri labda ni juu ya heat. Juu na heat mob sahi hapa juu ya 3 degrees. Tuendelee. Hiyo ndio main, nataka muone highway poa. Lakini ndanunua DJI niweke hapo mbele I think. Ama ile ingine ile ya Osmo nini inaitwa Osmo 5. So unaona ndio hii railway hapa Mississippi iko on my right side as we go. Kuteremka mlima, hata nisahau kuambia kuteremka mlima. Kama unaona, sijui kama unaona poa, kuna railway on my other side.
Ni garage ya hayo imefunguka, najua mama anapeleka watu hii chuo. Inani notify. Yo garage iliharibika tukawekewa mpya. New system ina wifi. So mtu kama, hey, ni aje Albo, nataka kuingia, naweza kufungulia garage uingie na app. So ndio hii Mississippi hapa ni Ports Authority ya Minnesota Ports Authority. Ndio hii hapa. Oh, acha nitoe kwa radio hapa. Asema ziona atanipigia kelele hapa bure. Hii job ni sika ile ya teketeke. Hii ni kama tunapita matao mingi sana, so lazima ukuwe careful. Ndio nimeamua kurekodi mdogo mdogo leo, si haraka haraka. Nani huyu boy wangu anarudi tena? Oh. Awali alianzia chini. PSP. Hii place yoga active na train mbaya. Kuna ma trains na come ni kama sema huko railway huko Nairobi huko Kenya Railway. Wanakama wanazi kama ile inaenda California wanachukua hiyo wanazi rearrange tena. Unaona sasa? Suppose ile inakam kutoka New York inafika hapa, alafu wana rearrange. Labda inaenda hapa, inarudi hapa, inaenda hapa, hivyo hivyo. Hey, huyu msee amepotea ni aje? Amerudi tena. Sijamuona kaa the whole season. Kamejificha wapi bana? Truck moja ina sleeper. Nimuona sijui April bana. Hii gari ni ya energy. Kuna ma signs job pull over anywhere. So hapa hivi naingia South St. Paul. Hii freeway ni ile bypass, tunapita bypass hapa. Alafu naingia US Highway 61. Ndio hii hapa. Actually nimekuwa 61 from up there, from 94. Ni sawa kuambia muktasari bana. Sijaamka poa bado, bado na usingizi. Hii ni trip ya kwanza. Hii ni trip ya kwanza yake nani? Oh. Sasa kwenye maji yangu. Fall ya kwanga hivyo inaanza na baridi mpaka kitu kama 11 hivi, alafu inakuwa na joto mpaka 3, alafu inarudi baridi. So tunaona joto ni kama 3 4 hours hivi ya jua. Unaona? Mimi sipendangi fall sema kweli. Lakini it is what it is. Chapa tu job kama kawaida. Huyu ni boy wangu Peter. Sijui kama anaishi hapa au alimove, akanaishi hapa kitambo for a few minutes ama a few months. Jamaa ya kwanga hivyo, ukiishi place fulani kama vile niliishi Hopkins. Mtu aniambie nirudi Hopkins saa hii, hata siwezi blink, ndakimbia. Juu ni place nimezoea. No. Unazoea place, unaona hii place ni kama home tu yani. Muende huko kila weekend kubuy groceries, shopping. So hapa hivi Summit Avenue 70. Hapa niko na nimetrainiwa trucking hapa hapa sasa. Unaona hapa hivi on my hii place imeandikwa 61 na 10. Hapa hivi nimetrainiwa hapa. Kuna kampuni moja hapa liko na tunatrainiwa hapa na matruck hapa yard. Huku nimetrainiwa truck hapa kabisa. Hii chuo ilifungwa though, wali move kwenda kwa city. Kwa huku kitambo. South St Paul and hapa South St Paul. Exactly ndio hapa niko natrainiwa exactly hapa. Hata si shule, ni ile kachuo kadogo kahao. Ka hapa 2 months bana. Niko hata sikuwa legal, niko ile bado sijakaa one year states. Nasoma trucking. Sikungojea bana. So tunaenda a little bit east kidogo tena. Juu ile ni choma macho ni aje. Hivi ile itakaa weird sana lakini tuende tu.
Siwezi ka sun visor juu ndio natumia kwa kamera. Unajua mazee, kawaida ya summer jua hiyo enda juu kama 5 huko asubuhi, hata before job ianze. By the time naanza job 6, jua ilikuwa juu kitambo. But fall juu tuna shorter days, unapata by 7 jua bado ndio imeanza kuja. Alafu by 3, 4 hivi imechomoka. Unaona? Longer nights, short days. Hiyo ni fall na winter. Spring na summer, shorter nights, longer days. Tunaishi kwa northern hemisphere ama pia Australia au the same phenomenon. Kama si Australia ni spring. Unaona? Sasa sijui which is which. Nakunywa maji mapema leo. Mwaga na goal ya kunywa maji kama chupa kama hizi tatu ama nne per day. Kutembea ndio sipatangi ma steps zangu za kawaida. Hiyo ndio shida yangu kubwa. Walking. Inikatia sana. Ndio najua kutembea mazee ni poa sana. Hiyo ndio inasaidianga health sana sana. Ile tu unaenda pace hivi cardio kama 10,000 steps per day. Inasaidia sana. Sijui ni how many miles hiyo, but 10,000 steps. Treadmill yangu hiyo kama iko na ni kama study, nazunguka hivi study ile 400 meters. So kwenda 1 mile lazima niende kama 3 times nimezunguka. Unaona? Eh, jua inanichoma macho ni aje? Juu ya vida tu na anyway. Izia nimelemewa na hiyo story ya health sana mpaka nimeongeza weight juu silalangi poa. Sema kweli tangu May mpaka saa hii ni at most nimelala ni 6 hours. At most 6 hours. Maybe weekend nikirecover ndio labda nalalanga ile na split split. Na kula ma power nap, but during the week at most 6 hours. Juu home tuna mtoi, hiyo mtoi amenizoea ni aje. Nikiingia hivi aniwache, ananifuata kila mahali. So lazima nikula na yeye. Inakuwaga hivyo by the way, amenizoea. This is why siendangi over the road juu unajua kama wewe ni buda unataka ukae na watoi wakuzoee. Pia tunaenda east for how long bana? Choma macho ni aje? Zapita hawa si labda wana exit. Ya wana exit. Niko najua waenda job hawa. You can tell. Hawana haraka. Oh, by the way, I said nisha buy van. Ile van ile nilimwambia nisha buy. So sijui kama ndapatia hiyo video before this. Maybe mtaona after this. Sijui. Na video mob lakini ni vile sina hizi video zangu za drive drive. Hizi za kuongea kana drive drive. Mudu hizi video ndio niwashow tu mabarabara. Si ati kitu hakuna story mob juu niko job pia. Sitaki kuongea vitu mob sana intense. Imenipeleka mbio sana hii story ya kumake video. Juu unaona my body is weak but my soul is willing. Na make video na take time kui-edit. Juu niko busy mbaya. We imagine from May mpaka saa hii nimelala tu 6 hours only. 6 hours maximum. Nafaa nilale 8 hours ndio upatie mwili enough time ku rest na ku repair. Unaona inaitwangaje? Restoration. Una rest alafu na repair. Ni muhimu hivyo. Lakini 6 hours mazee ukafunga macho hivi, sijui ni 9, 10, 4 nimeamka. Unaona? Mwili la 10 juu ya mtoi lazima nikae kae na yeye. Akiniona hivi anaanza. Hata si akisikia garage anaanzia hapo. Ananitafuta. Dada, dada, dada. Jaza kuongea. Bado kitu poa ni feeling poa sana ukam home unasikia yani mtoi anajisikia na wewe. Unajua ni kitu poa sana. Sikupata hiyo time na daughter wangu ule mkubwa. Madhake aliamua kukaa na yeye. So huyu daughter wangu mdogo mazee inani hao masaa nisha go through hao wote. So huyu mdogo ndio Ananitafuta. Pia mu FaceTime saa zingine kama naweza. Nampigia video call. Oh. Mama upita hiyo msee anaenda too slow. Siendi fast sana by the way. Kwa mtu wangapi leo hapa? Kama watu kama 20 hivi ama kitu kaa hiyo. Sijui hata. Garaji imefungwa, wamechomoka. Jua mama ananipigia akishawa drop off. Umeona? Muitanga wife mama by the way. Kiswahili sheng. Nimezoea tu hivyo. But mumuitanga hatunanga pet name, mumuita jina yake. Na hiyo niita jina yangu pia. Ilikuwa tu anyway. Enjoy trip yenyewe. Hii tu ni ku catch up na wasee. Na feel kama nimefeel vibaya sana jana by the way. Kuna wasee nimepleadia wa apply, ilikuwa jana majuzi. Ile ni green card ikiisha ile the last day. Kuna wasee nimewapleadia mazee, tuma picha, apply bana. Tumesumbuana nao na watu wanawakumbusha na wakumbusha waja apply. Juu last year wali apply lakini picha yao haikuwa poa sana. I know, niliona hiyo picha. Sasa nimekumbusha wasee mazee, apply ni kitu bana, apply. Sasa yaani nimekuwa na ile niko ile frustration, sijui kwa nini. I feel like na huyu msee labda anakataa ndiye angewin. Unaona sasa? Ikawa amechoka na hiyo effort. Na mimi naambia mimi nienda embassy, that's why nimeanza hiyo story ya kusema acha nimake video saa hii. Nimeenda embassy four times, actually five times. The first time nilinyimwa visa. Kangojea 9 months, nikaenda mara ya pili ikanyimwa. Nikangojea one year, nikaenda mara ya tatu, wakaniambia miss document moja, nikasema sawa ndai bring. Nikapewa ile sijui karatasi aina gani ile. Na sijui ni pink slip ama kitu kaa hiyo. Nikamna document. Msee amekaa mbele yangu tena vile anaenda slow. Sasa tena nimfuate tena. Sawa tu, sawa tu msee. The third time nikaenda, the fourth time nikaenda nikanyimwa tena, nikaambiwa you have no family ties. Nikaachana hiyo story, kataka apply green card. Ya first ili come through. Haikugo, sikuwahi itiwa ile barua ile second nini, ni proceed na hiyo story. Nikasahau hiyo story. Unaona ikaenda hivyo. Sasa nipeleka slow tena ni aje? Ama niende faster kidogo juu. Yeye anakula tu jaro na ajui mimi niko na haraka. Vile niko loaded. Ah, kuna lights hapa, kuna haja. Acha ni switch line tu. Oh, hii ni 95, inakuja mpaka hapa. Nisahau 95 hiyo na mpaka Wisconsin. Ah, niko frustrated sana by the way. Natumia wasema the please apply green card. Piga picha hivi. Ni gani? Piga hivi. Piga hivi. Yaani na feel hiyo frustration. Na feel kama man, I don't know man, sijui. Wasee mazee apply green card bana. Hii labda mko poa, mimi sijui, lakini kama na green card mazee unje umesave, yani utakam States, yani ukam tu on the job, alafu uanze business, alafu yani uko na hiyo upward mobility. Hata kama Trump ndio president, yeye anakaa president elect, it doesn't matter. Unaona? Itakuwa tu poa. Utakaa uko na hiyo mobility. Mimi sijui, msikia poa so aki make it. Siko ubaya. You make it, hiyo ndio nasikia poa. Nataka niambie story zako vile make it na ile hardship. Juu mimi nimekuwa na frustration kwa maisha yangu sana. Kama sasa niko frustrated, naambia wasee mazee apply. Tunasumbuana bure, tunatextiana. Wanalenga, ni kama wajisikii. Alafu mimi nawapush na mimi niko na green card already. Imagine mtu kama mimi na kupush u apply green card na mimi niko na green card already. Unaona? Na najua vile imeni benefit. Hata kama the worst case scenario utakuwa poa bado. Niko loaded mbaya. Naona hii load, hii scale mazee. Hii si mzigo wa kawaida hii. Nili frustrate sana hiyo story. Na plead ya wasee mazee, please apply to, apply to, apply. Wanalenga. Apply, wanalenga. Si barua inaenda 94 pia, inaenda Wisconsin pia. Inaitwaje? Maycrest. So nateremka Niko na do test but then nika fail. Ile msee alikata kuniwachia ilikuwa hapa Hastings. Hii actually ni hapa ukienda the right side. Nakumbuka hiyo place. Huwezi sahau hizi vitu by the way. Ni memory. As a nienda embassy four times. Ni do truck driving four times. Same thing by the way. Nienda embassy three times ikanyimwa, the fourth time nikapewa. Trucking nilienda three times, the fourth time nikapewa. Kuna moja nilienda hata siku nini, same thing kama yani four is my lucky number. Four. Hastings ndio hii hapa. Hastings. Hii ni bridge sasa tunavuka river. Ndio hii Mississippi sasa. Hapa ni wide mbaya. Hii Mississippi hapa ni wide, wide sana. Very wide. Hapa tuko kwa river bado. Hii place yote hii. Ime split split ni kubwa ni aje. Sasa kuna ile land river ina split split hivi, kuna two islands. Hii ndio bridge moja major. Ni kwa mgeni. Ilikuwa under construction. It's a new bridge. Mzee iko inapitanga hivyo. Waka direct. Kama 40 miles an hour. Ndio hii Mississippi bana. Check hiyo bridge. Hapana bridge basi. Check. Na ndio bridge hapa. Kuna time ndakam nichukue nini, nichukue itwaje? Ka video hivi na drone kama niko allowed, sijui kuja huku. But ndakam hizi matao tao ndakam. Najituma tena, najituma nikuja hapa nipige picha. Ama nipige video. Hapa ndio Hastings downtown. It's an old town by the way. Unaona? So tumeingia downtown Hastings. Hapa ndo nilinyimwa visa bana. Acha nani? Si visa, nilinyimwa CDL. Don't quit man. Anza kitu. Najua nimerepeat mara ngapi leo? Ni frustration yani. Kuna wase nimepleadia, please mazi apply green card, apply, apply, apply. Hawadu ene, apply, apply. Wanalenga. Ni picha tu by the way. Piga tu picha, alafu kae chini. 20 minutes of your time. Ilikuwa very simple. Dakika tu jina yako, family name, first name, second name. That's it. Unaona? Ah, ilikuwa kitu easy sana by the way, sijui. Alafu unaweka tu ile wewe ni male or female, date of birth, country of eligibility. Alafu kama wewe ulizaliwa maybe country ingine but una claim Kenya, una confirm hapo hivyo. Una chini unaweka mailing address yako, una attach picha hapo kidogo. Na watumia hiyo document, ndai prepare. Yaani nimekuwa frustrated sana. Naambia watu yani na plead ya wasee. Please, please. Ah, imeniuma roho sana. But sawa tu. Kuna quote moja sema many, many are called but few are chosen. Kaga hivyo, maybe ndio hiyo nini ideology. Many are called, few are chosen. Hii ni highway ingine tu, highway 55. Inaenda hivi. Hastings downtown. So tutaenda mbele alafu tuta turn left. Tuingie mashambani kidogo alafu tuingie pit moja. Hii pit ni the same company nikana work before. Ile inaitwa Superior. Ni kama amebuy pit zote hawa wasee za around hapa. Sababu pit iko na jina ingine kitambo, siku hizi imekuwa Superior Sand and Gravel. Unaona? So bado Superior SNG inamaanisha Sand and Gravel. So like a SSNG initials. Dipples, Tobacco, H Tobacco, Boston Chicken. Kuna wasoko job ingine tuko hapa wengi. Jana tulikuwa wengi bana, leo tuko kidogo. Sijaona wasee wengi sana kama truck ashu hivi. Kuna wasee wako mahali pengine huko sijui ni wapi. Acha ni slow down bana. Hawa wasee wanaingia hapa. Hata sitaki kuenda speed hivi. Kwa kununua pickup truck bana, nikaona hakuna haja kununua pickup truck juu niliuza ile gari yangu, nikaacha ninunue van. So mimi niko na van life. So ndaitafutia job. Hata sijui kama nitafutie job. Nimebuy hiyo van kama private, si ya business. But if need be, naweza fanyia business. Kama kuna anything nafanyika, somebody needs ni kupick vitu mahali na alafu kuzi drop off.
It's a personal vehicle, si ya business hiyo. Nimeshikilia personal. Alafu somewhat I wish ingekuwa hiyo ndio ingekuwa ya business, lakini Q7 ni business. Nilibuy ya business by the way, ilibidi nibuy vitu hivyo. Kuna phenomena fulani uko na kitu ya business unaweza write off. Ndio hiyo sasa. Lakini van ni personal. Ndai customize, nimeibuyia mavitu kadhaa kadhaa zinakuja. Nimewekea steering wheel cover, alafu ndaibuyia maybe iko na fire extinguisher juu ni van, lazima kuwe na fire extinguisher kwa van. Ile iko na cargo, unajua hivyo. Karibu na mlango. So ndaibuyia vitu kadhaa kadhaa hivi. Nimechukua kama a few days ago, a week ago. So naingia hapa hivi 316 South. Haina lights poa sana by the way, hiyo van yangu haina lights poa. So ndai upgrade na kama maybe ma light bulb zile LED. Acha niingie before msee akuje. Alafu kukienda poa biashara next year ndo buy saa truck baadaye. Pickup truck. Ama jeep kama hiyo hapo. But mimi sikuangi msee wa jeep sana. Siendangi off road, mwaga tu kwa naishi tu mi ni city boy. City boy, city boy. I'm a city boy. Ni nini hiyo radio imeanza ku act up? Imeistua kiasi shina nini hiyo tena? I'm a city boy, city boy. Hii place nilidungi job hapo kwa so mbili imekuwa construction imekuwa nini roundabout. Chapanga job hapa sana by the way. Nikaa everywhere. Nimekuwa hii job yani kuna place nakumbuka nilikuwa hapa siku moja, nilikuwa hapa juu ya barabara. Tukajenga hii barabara wakaweka hii kitu ya island hapa. Sijui ni 7 years ago. Ilikuwa iko ni barabara iko busy kiasi, not so busy but a little bit busy. Ikawa sasa kwa neighborhood wanaenda. Unajua kuna watu wanaishi hapa alafu wanafanya kazi downtown. Una drive, hakuna noma sana by the way. But hii ni kama neighborhood hivi. So like roundabout ndio slow down, juu sasa drive too fast. Unaona? Speed ya neighborhood lazima uende kama 35 miles an hour maximum. Juu kuna watu wanatembea na madogi. Unajua kuwa na dogi ni idea poa juu inakupatia what to do, ile ku get your steps in. So kama una dogi unatembea nayo, alafu unakuwa na hiyo steps, unapata steps zako ndani. Sasa bado kuna sign ya Trump 2024. Ashashinda, toa sign. Ashashinda. Kwa constitution ya America kama Trump hata ichange na House na Senate, hii itakuwa his last term. Umeona? Kuna watu wamejam mazee mtu wao kuwin. Lakini madem wa Wangoso wakoange madem hao outside na machali wao. So mimi nasema tu kitu moja na Wangoso, huwezi amini Wangoso by the way. Nafikiri ni best yako atakurusha last minute. Unaona? Asemanga hivyo. Yeye ni mgoso first. So hawa see watu wa kina hii kapati ingine hii wako na run mwanamke si mweupe, ni ngumu sana kuwin. Sijui watalanaje hiyo story by the way. Ama wako wanajaribu tu. Shaanza pigiwa simu na mama. Nataka nimewasha hii nini. Tena wafikisha hapa ndani alafu ndamaliza vida basi. Nakaribia saa hii. Ndio hii place basi. Unaona? Naingia dirt road. Kuna ka church hapa, Hope Church. So na hapa ni ocha ocha hapa, ma farm field hivi, ma field. Na ni neighborhood na ocha ocha kiasi. So ndio hii hapa, tunaingia hapa. So wasee mazee, nashukuru sana mmenipiga raundi leo. Piti hapo mbele kidogo tu.
Shambani hapa. Lami inaishi hapa by the way. Hii si lami, ni barabara ya gravel. Musa au gravel itwangaje Kenya? Sijui hata. Mara mama, gravel. Hii ni gravel, unaona? But they see kila place kuna barabara states. Mwenda maocha ocha sana barabara mob hizo kwa zinakaa hivi za ocha ocha. Juu ni mkulima akona hii ni shamba yake hii side na hii side. So akipita na tractor anavuka tu hivi. Unaona? Barabara tu ile ya ku drive ma tractor na nini, si ati ni kitu ya commute. Msa nani amelodiwa already anarudi. Kwa hapa hivi. Oh, RCK, sijui jina yake. Ni msa amekamdizia. So nini kama gravel road. Alafu unaona hizi manini za ku itongaje za irrigation. Hapa ni mashambani kaba. Mimi naweza buy shamba place kai, sijui kwa nini musema hivyo. Yani life ya city mazee imenichapa kiboko yani. Kama za ama na try kuchukua loan ni hame mashambani. Letu ni watoi ndio wananikatia. Watoi mazee, mabeste yao nini sijui school. So place naingia ni hapa hivi inaitwa Superior Sand and Gravel Hastings Facility. Facility, facility, facility. Ona. Mtu ana van ama ni van ya Amazon. Karibu ni van kama hii Ram. Unaona? Oh, hii ni ya stima hii. So ndio hapa hivi Superior Sand and Gravel. Kama mnaona hiyo ni sign. Superior Sand and Gravel. Sijui kama kamera bado iko on ama ilizimika already. Ah, ilizimika labda. Ilizimika na siku notice. Sasa sawa, si basi tunaona baadaye basi. Sasa ingia hapa hivi ni dumpy load. Kamera imekataa kudo job. Tukiana baadaye basi ama vipi? Poa poa.
Body to body, nagusa ni sare.
Peace.
Ngori.